Arsenali, Arsenali! Wanangu Arsenali, e bwana, hivi umegundua kwamba siku hizi Arsenal timu yao ikiwa haichezi, washabiki wao hawaongei chochote? Yaani sijui Manchester anacheza, si Chelsea, si Liverpool, wao wametulia zao. Wametulia tu. Hawaongei chochote. Wataongea nini? Yaani waongee watu wanagombania kucheza UEFA, waongee nini? Wao wametulia zao, wanasubiria timu yao icheze ndo wazungumze. Na wakubali sana wanangu. Kwa nini nyinyi mzungumze ovyo ovyo? Arsenal dhidi ya Burnley leo saa 4 usiku Emirates. Ni mechi ambayo kwangu mimi naweza nikasema kwamba it's just a walk in the park. Ni mechi rahisi sana kwa Arsenal. Mechi ngumu ilikuwa ile ya West Ham ambayo yule alikuwa anagombania asishuke daraja. Of course ile ilikuwa ni game ngumu sana. Tumeona wote. Mechi imeisha 1-0 na ilikuwa mechi ambayo iko very tight. Ilikuwa haina nafasi nyingi sana za magoli. So mechi ya leo is just a walk in the park kwa sababu Burnley kishashuka daraja and sio timu ambayo huwa inamsumbua Arsenal. Ingawa katika Premier League timu yoyote hata kama ishashuka daraja anaweza kung'ang'ania tu basi tu, yani hawana faida yoyote, wanaweza kung'ang'ania. Burnley dhidi ya Arsenal. Ushindi mimi nampa Arsenal, of course atashinda. Na kizuri kuhusu Arsenal siku hizi hata kikufunga goli moja tu shughuli ishaisha. Yaani wewe kupata goli la kusawazisha, labda ziongeze dakika 200. So Arsenal nampa ushindi, na akishinda mechi ya leo anakuwa amebakisha mechi moja dhidi ya Oliver Glasner Selhurst Park dhidi ya Crystal Palace Jumapili, ambapo Arsenal akishinda mechi hiyo anakuwa bingwa wa Premier League msimu huu. Mechi inaonekana kupitia DStv. Lipia kifurushi chako mapema uweze kumuona Arsenal akichukua pointi 3 huku akimsubiria Man City kesho akicheza na Bournemouth. City akitokea kesho amedraw, Arsenal anakuwa bingwa akiwa nyumbani.